Ninaomba Roho Mtakatifu ushughulike na hitaji la kila mmoja mmoja, liwe la kimwili, liwe la kiroho, liwe la kifamilia, liwe la kindoa, liwe la kikazi, liwe la kibiashara. Baba, ninaomba uwaguse, kila mmoja aguswe, kila mmoja aguswe kulingana na haja ya moyo wake, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Somo kama nilivyosema, kumweka Mungu mbele. Nilikuwa naangalia Mfalme Daudi alivyokuwa anamtanguliza Mungu, na sisi leo tumtangulize nani? Mungu. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, mpaka mstari wa 8. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nimekukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio unaopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka, wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu langu Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu, kamba zangu zimeniangukia mahali pema. Narudia, kamba zangu zimeniangukia mahali pema. Naam, nimepata urithi mzuri. Nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona maneno mawili matatu: kumweka Mungu mbele, pili, mkono wake uko kuumeni kwake, na tatu, hataondoshwa. Sema sitaondoshwa. Zaburi hii ambayo ilitungwa na kuimbwa na Mfalme Daudi ni zaburi ya kimaisha, na sisi tungependa maisha yetu yawe kinabii tunapotabiri mbele za Mungu juu ya Mungu alivyo na mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Daudi anavyotoa unabii juu ya maisha yake kupitia kuimba kwake Zaburi, na kuna mambo muhimu ya kujifunza kupitia maisha ya Daudi, uhusiano wake na Mungu. Na wewe ujifunze namna ya kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Na Daudi aliuona uwezo wa Mungu aliokuwa nao, jinsi ambavyo alikuwa akimtegemea Mungu siku zote. Alipopita kwenye vita, alipokutana na maadui, alipoachwa, alipokataliwa, bado alimtanguliza Mungu. Na wewe katika mambo yote unayoyapitia, mtangulize nani? Mtangulize Mungu. Jambo kubwa litakaloweza kutokea kwenye maisha yako ni ushindi. Sema ni nini? Ni ushindi. Na kuna ushindi mbele yetu na mafanikio makubwa mbele yetu katika kudumisha uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Katika mistari hii ambayo tumeiona, kwa mfano mstari wa kwanza, kumweka Bwana mbele daima, kwa kuwa mkono wake uko kuumeni kwake, na pia hataondoshwa. Moja ya siri kubwa ya mtu wa Mungu kwenye maisha yake, ili Kudhihirisha ushindi wake katika maisha yake kama alivyokuwa Daudi, ilikuwa ni pamoja na kumweka Mungu nini? Mbele. Kwa lugha ya Kiingereza, I have set the Lord always before me. Yaani alimweka Mungu mbele, alimtanguliza Mungu mbele. Sisi wengine tunatanguliza maslahi, tunatanguliza kazi, tunatanguliza mafanikio au baraka. Kumbe tunatakiwa kutanguliza Mungu au kumweka Mungu mbele, anayesababisha maslahi au anayesababisha mapato au anayesababisha faida au anayesababisha mafanikio. Na nilipokuwa nikiangalia jinsi ambavyo Daudi alivyokuwa kwenye maisha yake, kwenye Zaburi ya 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema gongo lake na fimbo yake vyamfariji, kwa sababu anaviona vimetangulia mbele. Anaona uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Wewe unaona uwepo wa Mungu, unaona matatizo. Kuna watu wengine wanaona njaa, wanaona dhiki, wanaona shida, wanaona mateso, baada ya kumuona Mungu aliyeko mbele yao. Ukimuona Mungu mbele yako, hutaona dhiki wala hutaona mateso. Hutaona shida yoyote kwenye maisha yako. Hata kama utapitia kwenye majaribu, hata kama utapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, hutayaona mauti, hutaliona shimo la uharibifu, hutaona magonjwa, hutaona dhiki, hutaona mateso. Utamuona Mungu aliyeko mbele yako. Na leo muweke Mungu mbele, ili haya yanayokusumbua, haya ambayo yanakupotezea mwelekeo wako na mtazamo wako kuyumba, umuone Mungu, uwe imara, usiogope. Usifanyeje? Usiogope. Mtangulize, mtangulize Mungu wapi? Mbele. Set him before you. Mweke Mungu mbele. Ukimweka Mungu mbele, maana yake kuna ushindi. Na mimi naona ushindi kwa wana wa Mungu. Ninaona ushindi kwa ajili yako. Usione kushindwa. Usiogope vita. Usiogope maadui. Usiogope watesi. Usiogope watu wanaokusema. Usiogope watu wanaokudhihaki. Hata kama mtu atakuonyesha fadhuli, atakudharau, atakutema mate, atakunyanyapaa, wewe mweke Mungu, mtangulize Mungu mbele. Kuna mahali kwenye kitabu cha Isaya sura 53 pale inatoa unabii juu ya Yesu atakapokuwa duniani, atakavyokataliwa na watu, atakavyodharauliwa, ambavyo ataonekana sio kitu mbele za watu. Lakini Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona au tuliponywa, kwa sababu yeye alikuja kuyatenda mapenzi ya Baba yake na hakukubali kushindwa. Na wewe usikubali kushindwa na chochote na lolote na lile lililo mbele yako. We muone nani? Mtangulize Mungu. Leo ni siku ya ushindi. Leo ni siku ya ushindi. Kwa nini ni siku ya ushindi? Kwa sababu tutakapokuwa tumemtanguliza Mungu kwenye mambo yetu, kwenye mipango yetu, kwenye malengo yetu, kwenye maono yetu, kwenye kazi zetu, hatutaondoshwa. Hatutaondoshwa. Kuna mahali hapa Daudi anasema hivi, anasema wambadilio Mungu kwa mwingine. Kuna watu wanaona viongozi, wanawatanguliza viongozi, na Biblia inasema usimwekee tumaini kiongozi, wala msiwatumainie wakuu. Usije ukakosea hata siku moja ukajipendekeza kwa kiongozi ambaye ni mwanadamu. Usijipendekeze kwa ndugu yako yeyote ambaye ni kiongozi. Mtangulize Mungu, jipendekeze kwa nani? Kwa sababu hao wataisha, watapotea, wataondoka, lakini Mungu haondoshwi. Mungu hatoeki.
Mungu yuko pamoja nasi. Ukimtanguliza mwanadamu akawa ndio tumaini lako, utamkosea Mungu na utapoteza vyote. Mtangulize nani? Kuna watu hapa ambao wanajulikana wana sifa sana hapa Tanzania. Unaweza ukashangaa siku moja wametoweka na vitu vyao vimetoweka kwa sababu waliwatanguliza wakuu, waliweka tumaini kwa viongozi. Usiweke tumaini kwa kiongozi, ila waombee viongozi, wabariki viongozi, wapende viongozi, lakini usiweke tumaini lako kwao. Neno la Mungu linasema amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Usije ukamtegemea mtu yeyote aliyeko mbele yako, mtegemee Mungu aliyeko mbele yako. Usijipendekeze kwa mtu, jipendekeze kwa Yesu. Usijipendekeze kwa viongozi, jipendekeze kwa nani? Yesu ndiye atakaye kutendea makuu, Yesu ndiye atakaye kuinua. Hata kama utapita katika bonde la uvuli wa mauti, bonde la uvuli mauti halitakuondosha, halitakutowesha. Utasimama imara na Mungu atatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Mungu atafanya njia leo kwa ajili yako, maana umemtangulia. Biblia inasema katika maji mengi hautagharikishwa, katika mito ya maji haitakuzamisha, katika moto hautakuunguza, katika mwali wa moto hautakuteketeza. Yuko tayari kufanya njia mahali pasipokuwa na njia kwa sababu amekutangulia. Yuko tayari kukuvusha mahali pa hatari. Yuko tayari kufunga makanwa ya simba mahali ambako kuna masimba na madubu, mahali ambako kuna maadui, atawafunga vinywa vyao, atawanyamazisha, atawafanya kuwa sio kitu. Neno la Mungu linaniambia ya kwamba utawatafuta waliokuchukia wala hautawaona, na wala mahali pao hapata kuwepo. Jioni ya leo na majira haya ninayokuambia ya kwamba Mungu ukimweka mbele hautakuja kuondoshwa. Watajaribu kuondosha lakini hautaondoshwa. Wataweka mitego lakini haitakunasa. Mitego yao itanasuka, bali wewe utaokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Yuko Mungu mahali hapa ambaye anaweza kukuhudumia kutoka imani hadi imani, nguvu hadi nguvu, utukufu hadi utukufu, ili akuonyeshe wema wake kwenye maisha yako. Jioni ya leo na majira haya yanayosema, hebu jiandae kumtanguliza Mungu kwenye maisha yako. Kuna jambo lako limekwama, umeangalia watu ukadhani ndio wamekukwamisha. Umemtanguliza mwanadamu na umetanguliza lile jambo lako. Mtangulize Bwana ili awe mbele yako. Usikubali kuyaona mambo, muone Yesu, muone Bwana kwenye maisha yako. Kuna mambo yako yanasuasua, lakini wewe unadhani kwamba kuna watu wameyafanya yamesuasua, kuna wachawi wamekuloga. Haleluya! Hakuna mchawi wala wachawi. Mtangulize nani? Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Na ukimweka Mungu mbele, hakuna kikwazo wala kizuizi cha namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya mambo makubwa moyoni mwangu. Huyu Yesu hakuwa Mgalilaya, Yesu hakuwa Mnazareti. Yesu alitoka mbinguni kama Mungu. Alivaa mwili ili afanane na ndugu zake, ili aweze kutuhudumia, achukue mateso yetu katika mwili wake. Aliumia kwa ajili ya sisi tunaumia. Aliteseka kwa ajili ya sisi tunaoteseka. Alihuzunika kwa sababu sisi tulikuwa tunahuzunika. Aliugua moyoni mwake kwa sababu sisi tulikuwa tunaugua. Ndio maana akasema huzuni na kuugua utakukimbia. Na leo huzuni na kuugua kukukimbie. Kwa nini? Kwa sababu tumedhamiria katika maisha yetu kumtanguliza Mungu na kuenenda kwa jinsi ya Mungu. Nataka niseme kuna kuenenda kwa namna tatu.
Kuna kuenenda kwa jinsi ya Mungu na kuna kuenenda kwa nguvu za shetani, na tatu kuna kuenenda kwa kibinadamu. Kuenenda kwa jinsi ya Mungu ndiko alikoenenda nako Daudi. Na wewe unaende kama Daudi alivyoenenda na Mungu. Nenda na Mungu, tembea na Mungu, tangulize Mungu, mweke Mungu mbele yako. Kiri uweza wa Mungu kwenye maisha yako kama alivyokiri uweza wake Daudi. Alisema kuna wengine wanambadili Mungu kwa mwingine. Mungu anaweza akawa binadamu wako kwa sababu ana nguvu au ana mamlaka zaidi yako. Kwa hiyo ukamuona yeye ndiyo Mungu na ukamsifia na ukampa utukufu zaidi ya Mungu. Hawa wanaobadili Mungu kwa mwingine ndio wale wanaoacha kumtanguliza Mungu. Na usitumie madhabahu kuinua watu. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania hatunaga siasa madhabahuni. Lakini ukienda Kenya, kanisa linafanyika kama uwanja wa siasa. Anakuja kiongozi anaanza kujinadi na nini. Tunamwacha Mungu kumtanguliza. Kwenye misiba Kenya ndio sehemu ya kufanya siasa. Watu wataja vyama vyao, wana majimbo wanagombea na kadhalika. Sisi hapa Tanzania hamna. Bwana Yesu asifiwe. Mwanasiasa atakaa kule nyuma, akitaka kuja aombewe hapa, tunamuombea aende akatafute ubunge wake. Basi hatutamtanguliza mtu, tutamtanguliza nani? Tutamtanguliza Mungu. Na mwezi huu Mungu atangulie mbele yako. Mungu atangulie. Haya magumu unayoyaona, unayoyakili hayatakuwepo. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na neno la Mungu linaniambia ya kwamba hakuna neno lolote lililo gumu la kumshinda nani? Bwana aliye mbele yetu. Bwana anaitwa Simba wa kabila la Yuda, Bwana wa vita. Yesu ndiye Bwana wa vita, Bwana wa vita. Tukiimbaga huo wimbo wakati ule tukiwa bado vijana ilikuwa ni noma. Na wewe muimbe kwamba Bwana ni Bwana wa vita, asimame mbele yako, apigane vita yako, akushindie vita yako. Usione vita yako wala usiwaone maadui yako, usione majeshi yao wala usione silaha zao. Muone Bwana wa vita anayesimama kupigana vita. Ananiambia ya kwamba nitakwenda mbele yako na kusawazisha kila mahali palipoparuza. Yuko tayari kusawazisha kila mahali palipoharibika kwenye maisha yako. Vitu vyako vimeharibika, yeye atavisawazisha. Yako mashimo, yeye atayafunika. Iko milango migumu isiyofunguka itafunguka. Wako simba atawafunga makanwa yao. Iko bahari iliyotaka kukumeza, ataifanya ikuachie njia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Mungu mbele? Wangapi wanasema Mungu nitamweka mbele? Wangapi wanasema nitamweka Mungu mbele? Kwa ukienenda kimungu, ukienenda na Mungu, ukienenda kwa jinsi ya Mungu, nakwambia hutaweza kuumia kwa lolote lile. Hata kama watu watakukataa wote duniani, lakini sema Mungu amenikubali. Sema Mungu ananipenda. Sema Mungu hajaniacha. Sema Mungu hajanikataa. Sema Mungu hajanisahau. Yeye anatutengemeza kwa roho ya wepesi. Daudi alifika mahali baada ya kutenda dhambi akasema, unirudishie furaha ya wokovu na Roho Mtakatifu wako usiniondolee. Nataka nikuambie ufike mahali uione furaha ya wokovu kwenye maisha yako. Akupe roho ya wepesi, akupe moyo mwema, moyo safi. Haleluya. Usibebe makando kando. Usisikie unyong'onyo moyoni mwako. Ione furaha ya wokovu kwenye maisha yako, maana yake Mungu akiwa mbele yako daima utaona ushindi. Na leo nimetangaza siku ya nini? Siku ya nini? Ya nini? Muweke Mungu mbele yako, iwe siri yako ya maisha yako ya ushindi kwenye maisha yako, kama alivyokuwa Daudi.
Kwa hiyo kuenenda, nataka tuzungumzie kuenenda kimungu basi. Mambo ya shetani mimi siyajui. Na kuenenda kimwili sitaki kuelezea, kwa sababu watu wengi wanapoenenda kimwili huwa wanakosea. Tunalaumiana, tunazodoana, tunalumbana, tunasema na maneno mabaya. Unaweza kanisani ukaja kanisani hapo umemshikilia ndugu yako, umemshikilia mume wako, umemshikilia mchumba wako, umeshikilia watoto wako. Lakini ukienenda kimungu, moyo wako utakuwa mweupe. Akupe moyo mweupe. Ukiwa na moyo safi, moyo mweupe, ndani yako hakutakuwa na magonjwa ya aina yoyote. Biblia inasema moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, nani awezaye kuuona, kujua? Mwambie Mungu akupe moyo mweupe. Magonjwa yote ulionayo yanatoka moyoni mwako kwa ajili ya yale uliyoyahifadhi. Usihifadhi kitu chochote moyoni mwako. Weka neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, na neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni. Ukiliweka neno la Mungu moyoni mwako, Mungu atakuwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro anarifaa maneno ya Daudi. Sikiliza hapa. Sikiliza. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 25. Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Unaona, Mungu akiwa upande wako wa mkono wako wa kuume, huwezi kutikisika wala huwezi kutikiswa, na usikubali kutikisika. Hata kama kuna vitu vya kutikisa au kukutingisha, usitingishike kwa sababu ya hali yako, kwa sababu ya mapito yako. Ni kweli tunapitia mambo magumu kwenye maisha yetu. Ni kweli tunapitia changamoto ngumu kwenye maisha yetu. Ni kweli Mungu anatuondolea wapenzi wetu, wazazi wetu, lakini hivi haviwezi kututikisa. Usikubali kutikiswa na msiba, wala kilio, wala majonzi, wala watu waliokufa, wala yaliyopo, wala yatakayokuwepo. Biblia inasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, adha? Je, uchi? Je, upanga? Je, dhiki? Je, njaa? Yaliyopo, wafalme, mamlaka, usurutani na viti vya enzi? Asema la asha, la asha, hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Usitikisike. Usifanyeje? Wewe hata ukisikia habari mbaya ukiwa kanisani hapa, wengine wao wanasema gazima simu. Iwe wazi, upokee ujumbe hata kama ni mbaya, hata kama ni mbaya, pokea hapo hapo. Alafu mwambie sitikisiki hata kama limekuja la namna gani. Sikubali kutikiswa. Sikiliza. Kwa kuwa yuko upande wangu, mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi. Tena mwili wangu na utakaa katika tumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu. Kumbe huwa roho zinakaaga kuzimu. Eti umeona Daudi anasema kwa hiyo hutaiacha roho yangu wapi? Kuzimuni. Ukimtegemea Mungu roho yako haitakaa kuzimu. Tuendelee. Wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umemvujuvisha, Umenivujisha njia za uzima. Narudia. Umenijuvisha njia za uzima. Utanijaza furaha kwa uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya Daudi, anakiri uweza wa Mungu ulioko mbele yake. Ukiangalia Mungu jinsi alivyo na watu wake, hapendi kuona unaona uharibifu kwenye maisha yako. Hapendi kuona roho yako inabaki kuzimuni. Hapendi kuona wewe unaendelea kusiginwa na kukandamizwa. Usikubali kubaki chini. Usikubali kubaki chini. Utoke uone wema wa Mungu. Umuone Mungu mbele yako. Haya mambo mabaya ya kuzimuni, mambo ya kutikisika, mambo ya kutikiswa, mambo ya kuangushwa hayatakuwepo mbele yako. Maana Mungu wetu ni mkuu sana. Kuna wimbo nilikuwa napenda kuimba, Mungu wetu ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi ukiniamini. Mungu wetu ni mkuu. Sema Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Aliwatangulia wana wa Israeli wakavuka bahari ya Shamu. Lakini maadui zao walipojaribu kuigiza mahali ambako Mungu amepita, wakateketea, wakazama. Na wewe wakijaribu kukufuata watafanyaje? Tazama. Biblia inaniambia baada ya Mungu kumwambia Musa, geuka uyaruhusu maji, uyapige maji yarudi tena kwenye njia yake. Biblia ikasema wakapukutikia, wakapukutika ndani ya maji. Magari, Biblia inasema wapanda farasi na Farao na magari yake na majeshi yake, akawapiga akawazamisha baharini, akawapukutia. Na wewe maadui zako wakapukutikie huko, na vitu vinavyokusonga songa vipukutie huko, matatizo yanayokusonga songa yapukutie huko. Unageuza, unapiga bahari, vinazama, alafu unaendelea mbele jangwani. Ukikosa maji unamuita Bwana, naona kiu. Anasema maji yako kwenye jiwe, piga jiwe, maji yatatoka. Nataka nyama, Mungu anaamuru kware, utakula nyama mpaka zikushike kwenye meno. Haleluya. Kuna watu wengine hapa wanatamani kula kanyama. Juzi kijijini waliniambia hivi, akanofa kanofu. Sikiliza. Wanasema tumekula lini nyama? Dagaa zimekuwa dagaa. Sasa leo tunakula kanofu. Kamnofu. Utakula minofu mpaka ukifu, uikinai. Leo sisi wengine tumeshachoka kula nyama. Zimetukinai, samaki zimetukinai, kuku zimetukinai. Unasema sasa sijui nile nini. Unarudi kuwaza sijui nile tu dagaa. Sauti inakwambia jamani, dagaa sulisha wakataa. Sema basi ngoja nile, kipenda roho ula nyama mbichi. Utafika mahali Mungu atakusaulisha shida na mateso yako. Kuna watu wa maisha yamekuwa magumu mpaka wanatembea nayo wanayakiri. Usikiri maisha magumu sasa, kwa sababu Mungu akiwa mbele yako atakusaulisha mateso yako, atakusaulisha misiba yako, atakusaulisha vilio vyako. Ufike mahali ukimuona Mungu mbele yako, vitu vikukinai. Unagawa tu viatu, unagawa nguo, unagawa kama mwehu, vinakuja vingine. Biblia inasema wapeni watu vitu, wapeni, toa, vitajaa, vitashindiliwa, vitamwagika, utakosa hata mahala pa kukaa. Haya, kuwa mchoyo mchoyo, uwe mbaili baili. Wabaili huwa wanufaiki na vile wanavyovichuma. Ukiwa baili huwezi kunufaika na vile unavyotafuta. Sasa mweke Mungu mbele akupe mpaka ushangae. Na tuliomba Mungu atupe wingi, sio uchache. Uchache ni vitu ni mbaya, kuwa na uchache, wingi. Uwe na watoto wengi, watu nyumbani kwako wasipungue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mwemezi anayekaa peke yake Haleluya. Hivi naomba, natoa unabii, nyumba yangu ijae watu sasa. Wewe ulishawahi kulala kwenye nyumba peke yako? Sasa mimi sasa nalalaga peke yangu, peke yangu. Na wala sina wasiwasi, sina hofu, lakini nataka watu. Nataka Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataleta. Sasa leo tumesema tumweke Mungu mbele. Alete watu wasipungue. Wakula mezani kwangu wasipungue. Ukiwa na watu wengi Mungu anakuongezea riziki na baraka. Kama wewe mkono wako sio mnyimi, sio wa kukunja hivi, Mungu atakuongezea. Mungu akuongezee. Ngoja nikwambie, ukienenda na Mungu mambo yako yatakuwa super. Yatakuwa super. Twende tuone mkono wa kuumeni kwangu. Anasema kwa kuwa mkono wako uko kuumeni kwangu. Mkono wa kuume, yani mkono wa kulia, kama unavyojulikana Kiswahili au kwa lugha ya Kiswahili unaitwa mkono. Biblia inaita mkono wa kuumeni, na utasikia kiumeni, kikeni. Kikeni ni mkono wa kushoto, kiumeni mkono wa sasa mkono huu ukiwa kuumeni kwako utakushika, utakutangulia, utakuweka mahali pa heshima. Ninaona kuna mtu mmoja hapa, mkono wa kuumeni wa Mungu utamuweka mahali pa heshima, utamtukuza. Kuna watu wanaenda kupata heshima kubwa sana kwenye maisha yao. Maana yake ni kutawala pamoja na Mungu, kuongoza pamoja na Mungu, kukaa mezani pa watesi wako, au kula na wafalme, au kufanya maamuzi pamoja naye. Kuna watu hapa hawajawahi kukaa na kiongozi hata mkuu wa kaya. Wamama huwa mnakulaga jikoni. Kuanzia leo, kama unampenda mume wako, mkale pamoja naye. Acha mambo ya uchoyo kwenda jikoni unakula peke yako. Wamama oye! Wamama wanakimbiliaga jikoni kwa sababu wanakulaga sana. Kaa na mume wako mle pamoja, na ikiwezekana mlishe, yule ni mtoto wako wa kwanza. Sasa umekaa na mfalme, kula naye mfalme uone ameshiba hajashiba, muongezee. Aya. Wanaliaga jikoni hapa. Ni kweli sio kweli? Wanakimbia, baba nakutengea. Kula anakula mara tatu ya vitu alivyopewa baba. Kaa naye na muachage uchoyo, mkakae na waume zenu mle pamoja mezani. Yule ni mfalme. Kula na mfalme wako, kaa mezani kwake. Haleluya. Sio unajificha jikoni kule, unalia kwenye sufuria. Hampakuagi vyakula nyie, mnaenda kuliaga kwenye masufuria. Ni kweli sio kweli? Achaga uchoyo bwana. Pakua wote tule pamoja, unakaa na mfalme. Kwa mkono wa kuumeni utakuheshimisha, utakuweka mahali pa utukufu, utakuinua kwenye viwango vikubwa, maana umekushika mkono wa kuumeni. Hamtaki eti? Mnataka hamtaki? Kwa hivyo mkono wa kuumeni unakuweka ukae pamoja na wafalme, ule mezani kwao. Usimkimbie mume wako, kaa naye, kula naye. Hata watoto wazoee kula na baba yao mezani.
Hivi aliyeanzisha uchoyo huu wa baba wanakaa peke yao, wanakula peke yao, nyama nyingi, wakae pale yao anawagawia. Ukimpa nyingi anaanza kuwagawia watoto wake. Alafu anaangalia aliyeshiba na hajashiba. Na mroho unamjua kabisa huyu mtoto mroho anapendaga sana nyama. Siku nyingine mnunulie hata kilo nzima, mwambie kula ishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Mungu, tuenende na Mungu ili mkono wake wa kuumeni uwe pamoja nasi. Mkono wa kuume wa Mungu uwe pamoja, utakuinua, utakupigania, utakutetea na kukuweka kwenye viwango vingine. Unapokuwa na mkono wa kuumeni, unashauriana na Mungu na kufanya maamuzi pamoja na Mungu. Unajua mkono wa kuume ndio unaofanya maamuzi. Utaona hakimu au jaji anatumia mkono. Wanaapa kwa kutumia nini? Huwezi kuapa tu bila kuinua mkono juu. Sasa mkono wa kuumeni wa Mungu utafanya mashauri pamoja nawe, utafanya maamuzi pamoja nawe. Unapomwekea mtu mkono wake au unapomwekea mkono wa kuume, maana yake unamuweka mahali ambako Mungu anataka, kwenye heshima kubwa. Kuna mahali kwenye kitabu cha Samueli wa pili, hebu tuone jinsi ambavyo mkono ule ulivyofanya wa kuumeni. Samueli wa pili sura ya 9. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani, maana bila shaka baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, naye atakula chakula mezani pangu. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Kilema chake alijiona yeye ni sawasawa na mbwa mfu. Hata kama leo una ulemavu wa namna yoyote, usijione kama mbwa mfu. Bwana ameisha kuinua kutoka huko ulikokuwa kwenye ufu wako, anakuleta kwenye meza yake, ili usihesabike kama mbwa mfu, uhesabike kama mtu mwenye utukufu wake. Leo Mungu atakutukuza mpendwa. Ndio maana nimetangaza siku ya ushindi wako, siku ya ushindi wangu. Hata kama umelemaa, Hata kama huna kitu, hata kama nyumbani kwako kuna mapungufu mengi, hata kama unanuka umaskini, hata kama unaonuka ufukara, kama Wakatoliki wanaomba wana sala ya kuomba ufukara na umaskini wafe hivyo hivyo, kama baba yangu alikuwa anaomba. Usiombe ufukara wala umaskini. Anasema usinipe umaskini wala ufukara nisije nikaiba. Wezi wengi ni maskini maskini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jina lenyewe linatisha hili. Mefiboshethi akasema, umemwangalia mtumwa wako mbwa mfu. Leo umeniangalia, umenitukuza, umeniinua kutoka huko. Wameniweka nyumbani nisionekane kwa sababu kilema. Hakuna mtu kwenye ukoo anayependa vilema. Kabila la Wamasai kama mpo hapa, wanauaga vilema. Kilema azaliwe akakuwa humo ndani awe nini wanaita nini? Albino. Wanapoteaga. Hata humu siwaoni, kwani humu maalbino hawazaliwi? Hamwazai? Mbona siwaoni hata kanisani? Jamani, mnawapelekaga wapi vilema? Mkizaa vilema mnawaficha. Si umeona huyo alikuwa amefichwa? Kwa sababu yani ni aibu kumleta kilema mbele ya mfalme. Lakini mfalme alisema, mimi sijali ulemavu wako, mimi namuona Mungu mbele yangu, kwa sababu aliruhusu uzaliwe. Na kama wewe una matatizo, Mungu amekuruhusu uzaliwe, basi jihesabu kama mtu.